Na mimi naitwa Gideon Oyagi, County Commissioner Kwale. Leo tumekuwa na kikao na washikadau kutoka vitengo mbalimbali, na lengo la kukutana leo ni kuunda kamati ambayo itashughulikia mambo ya usalama wakati wa uchaguzi. Mjuavyo kuna kamati at the national level ambayo iko na washikadau kila kutoka vitengo mbalimbali, na tumeweza kuamrishwa tuunde kamati kama hiyo hapa kwa counties. Leo tumekutana tukiwa na officers kutoka kwa County Security and Intelligence Committee, tumekutana na wenzetu kutoka kwa Civil Society, NGOs, kutoka kwa wawakilishi wa makanisa, kwa wawakilishi wa wenzetu Waislamu, pamoja na maofisa kutoka kwa idara mbalimbali za serikali. Lengo letu la kukutana kwanza, vile nimesema, ni kuunda hiyo kamati, na tumeweza kukubaliana ya kwamba kule kwa kaunti ndogo waweze kuunda kamati kama hizi. Tumeunda hii kamati, lengo kubwa ni kuhakikisha tumehubiri amani wakati huu tukiwa tunajitayarisha kwa uchaguzi. La pili ni kuhakikisha vile vitengo ambavyo viko na shughuli mbalimbali za kupanga ama kusaidia IEBC kujipanga kwa uchaguzi wameweza kusaidia. Na hapa namaanisha kama the county security team ambayo wanatakiwa kuhakikisha kuna usalama wa kutosha. Kuna NGOs and CBOs na wao ambao wanahusika kuhamasisha wananchi umuhimu wa kushiriki kwa uchaguzi. Kuna wale ambao na wao wanahusika kwa kuhubiri amani. Tumewaleta pamoja ili waweze kushiriki nasi kujipanga sawasawa ili watu wetu wa Kwale wafanye uchaguzi kwa mazingira ambayo ni ya amani na mazingira ambayo yatahakikisha tumekuwa na uchaguzi wa haki. Kitu nataka kuhakikishia wananchi wetu wa Kwale pamoja na wananchi kwa ujumla ni kwamba kuna usalama wa kutosha hapa ndani Kwale. Ukweli ni kwamba hapa nyuma kulikuwa na visa vya contraband goods, lakini kwa wakati huu kamati ya usalama tumehakikisha ya kwamba tumekomesha hayo. Changamoto ambayo tumekuwa nayo ni human trafficking. Tumekuwa na aliens ambayo wamekuwa wakipitia kule Rungarunga, lakini tumefanya mkutano na tumekubaliana na wananchi na walinda usalama wa kule Rungarunga pamoja na wenzetu, kwa sababu tumegundua ya kwamba wengi wanatoka Ethiopia, wanapitia Moyale, hiyo njia yote mpaka wanafika upande huu. So tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha ya kwamba hiyo biashara tumeikomesha kabisa. Jambo la kwanza nataka kushukuru vijana wetu. Kufikia saa hii hatujapata visa ambao ni visa tunaweza anza kulaumu vijana wetu, lakini hatukosi wachache ambayo hawafuati sheria. Kufuatilia amri ambayo imetoka kwa rais, tumekubaliana ya kwamba wiki ijayo tuko na mkutano na vijana wetu tukiwa na mwenyekiti wao hapa, ili tuweze kukubaliana wanaanza kujiandikisha kutoka siku gani, sababu amri imetoka, wanatakiwa kwanza kujiandikisha, na wale ambao watavunja sheria, wale ambao hawatafuata utaratibu ule umewekwa, watachukuliwa sheria nini, watachukuliwa hatua. So kitu tunataka kusihi vijana wetu wa bodaboda, wacha tufuate sheria, wacha tushirikiane, na la muhimu, wacha tuheshimu wale ambao tunatumikia. So tuko pamoja na tutahakikisha amri ambayo imetolewa tumeweza kuitekeleza kikamilifu. Na kwa upande wa wanasiasa, kitu tu tunaomba ni kwamba wacha tufanye kampeni ya amani, wacha tukumbuke sisi ni mandugu. Baada ya tarehe 9 tutaendelea kukaa kama Wanakwale. Tunataka wafanye kampeni ambayo ni ya amani. Wakumbuke ya kwamba kuna sheria na kuna utaratibu lazima ufuatwe wakati wa uchaguzi. So far tunataka kushukuru viongozi wetu kwa sababu wamefanya Siasa ambayo ni siasa ya amani. Asante sana.